Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Swali nzuri sana na swali lenye faida kubwa sana, na pia huenda watu wakaelewa kwamba sheria ni muhimu, lakini ningependa nimkaribishe ustadhi wangu Abu Lukman kwenye kujibu swali kama hilo. Ustadh Abu Lukman, naomba hilo swali uweze kulijibu kisha tusonge mbele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu yetu amesema yeye ni Muislamu na Allah muhifadhi na sisi sote ambao tumehudhuria. Swali ambayo ameuliza ni swali la kisheria kuhusiana na mirathi.
Kama chenga chenga.
Mirathi ni mali ambayo inaachwa na mtu ambaye amekufa iweze kurithiwa na ndugu jamaa zake ambao wamebaki. Na swali yako inahusiana na mtoto. Kawaida, kwa sababu unauliza kuhusu mtoto, ina maana ambaye amekufa inafaa awe ni mzazi, si ndio hivyo? Naomba utumie maiki yako.
Ndivyo ndugu.
Ukisema ni mtoto yupi ambaye hafai kurithi, ina maana ambaye amekufa ni mzazi, awe ni baba au awe ni mama.
Ndio ndugu.
Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'ani katika surati Nisa, ambayo kwa hisabu inafaa iwe ni sura ya 4 katika Qur'ani, sura ya 4 katika Qur'ani, surati Nisa. Allah anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuhusieni. Nafikiri ndugu yangu Omar amefika hapo tayari hiyo aya
4:11 kitabu cha Qur'an nasema, Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto wenu, mwanamume apate sawa na sehemu ya wanawake wawili.
isome. Naam. Mwanamume apate sawa na sehemu ya wanawake wawili. Kwa hiyo aya hiyo inathibitisha kwamba kila mtoto ambaye amethibiti kuwa ni mtoto anafaa kurithi, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza kumzuia asirithi, na hivyo katika sheria vinaitwa mawani'ul irthi, yani vitu ambavyo vinazuia mtu kurithi, na hivyo vitu ni vinne. Baadhi ya vitabu vimesema ni vitatu, vingine vimesema ni vinne. Cha kwanza ni ikhtilafu dini, kutofautiana kwa dini za watu. Kutofautiana kwa dini za watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yarithu almuslim alkafir wala alkafir almuslim, Muislamu haruhusiwi kurithi mali ya mtu ambaye ni kafiri, na pia kafiri hawezi kurithi mali ya mtu ambaye ni Muislamu. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza, sawa. Sababu ya pili inahusiana na alqatlu, kuua. Kuua, mambo ya kuua inafahamika kwamba kuna matukio ambayo yanaweza kupelekea mtoto amuue mzazi wake, mfano amuue baba yake au amuue mama yake, ambayo ni kosa kubwa na ni dhambi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwa mtu ambaye anaua kurithi kwa mtu ambaye amemuua. Unanifahamu brother? Kwa hiyo endapo imethibiti ya kwamba mtoto ameshiriki katika kifo cha mzazi wake, endapo imethibiti kwamba mtoto amehusika katika kifo cha mzazi wake, ima kwa njia ambayo ni ya kusudi au kwa njia ambayo inafanana na kusudi au kwa njia ambayo ni ya makosa, zote njia tatu haruhusiwi kurithi.
Kidogo ila
Njia ya kusudi ni ipi? Ni kuchukua bunduki akamshuti, hiyo inaitwa ni kusudi, sawa?
Naam.
Njia mfano wa kusudi ni ipi? Ni achukue gongo ambalo asili yake haliui akampiga mguu, lakini ikawa ni sababu ya yeye kufa mzazi wake, hiyo inaitwa mfano wa kusudi. Njia ya kimakosa ni ipi? Ni mzazi mfano awe yuko nje ya nyumba na mtoto yuko upande wa pili wa nyumba, alafu mtoto akawa anacheza na jiwe, si kwamba anamlenga mzazi, lakini jiwe likampiga mzazi wake akafa. Hii inaitwa ni kuua kwa makosa.
Lakini kwa sababu amehusika katika kumuua, pia haruhusiwi kumrithi. Kwa nini sheria ikasema hivyo? Kwa sababu tukitoa nafasi ya kuua kimakosa imruhusu arithi, kuna watu watafanya matendo yanafanana na makosa, kumbe yana nia ya kusudi.
Naam.
Umenifahamu?
Naam.
Kwa hiyo ni sababu ya ngapi hiyo?
Ya tatu.
Ya sababu ya pili hiyo.
Ya pili.
Ya kwanza ni kutofautiana kwa dini, ya pili nini?
Kuua.
Ni kuua. Sababu ya tatu ambayo inazuia mtu kurithi ni utumwa, slavery. Slavery inamaanisha ni utumwa. Mfano, endapo mimi nikiwa ni mtumwa chini yako, umenifahamu, na baba yangu akawa yuko uhuru, akawa yuko free, wakati baba yangu amekufa, mali ikagawanywa, mimi siruhusiwi kuchukua mali kutoka kwa baba yangu mzazi.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu nikichukua MIRATHI kutoka kwa baba yangu, hiyo mali itakuwa ni yako. Hii chemistry umeifahamu vizuri?
Fafanulia vizuri ndugu.
Narudia tena, huenda kuna mtu akakonfusika. Mimi ni slave, niko chini yako, sawa?
Naam.
Baba yangu akafa, ambaye baba yangu ni tajiri, mali zake zikagawanywa. Wakati mali zinagawanywa, na mimi nikatengewa fungu katika MIRATHI. Endapo nikipewa hilo fungu, fungu hilo nikichukua linakuwa ni lako wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu al-abdu wa ma malaka lisayidihi, sheria inasema hivyo, mtumwa na chochote ambacho anamiliki kinakuwa ni cha bwana wake.
Naam.
Kwa hiyo endapo nikipewa MIRATHI yangu, mfano ni 1.5 million ambayo ingenisaidia wakati mimi niko free, ina maana wewe unaichukua ambayo ilikuwa si haki yako. Sababu ngapi hizo?
Ya tatu.
Sababu tatu. Sababu ya nne inaitwa arridda. Arridda ni nini? Arridda ni mtu ambaye asili yake alikuwa ni Muislamu. Asili yake alikuwa ni mfano, mimi baba yangu afe sasa hivi, wakati baba yangu anakufa na mimi nikaritadi, nikaacha Uislamu.
Muislamu.
Nilikuwa na fungu langu kwenye MIRATHI yake, lakini kwa sababu nimeacha dini, inabidi pia MIRATHI nisipate, kwa sababu nimeshaonyesha utenganisho baina ya dini yake na dini yangu. Kwa hiyo hizi sababu unaweza ukasema ni tatu, kwa sababu arridda wa ikhtilafu dini.